Nilienda saa 9 shuleni. Akasema matokeo yake yamekuja vibaya. Aliposema hivyo, akasema utarudi saa 10 nje nikupe ushauri. Nilipokuja saa 10, nikaenda kwenye darasa ambayo tulikuwa tunasomea hapo. Nikaanza kumsubiri, nikaona anakuja. Akasema njoo. Akafunga milango yote na madirisha. Akasema vua nguo, nikakataa. Akanifungua jipu. Alipomaliza akachukua dawa. Kaanza kunipaka kwenye shingo, akamaliza. Akanipaka kwenye matiti, akamaliza. Akanipaka kwa pani. Alipomaliza akatoa nyingine, akanipaka kwenye kitovu. Akatoa nyingine, akanipaka kwenye mgongo. Alipomaliza akatoa nyingine, akaanza kunipaka kwenye sehemu za siri. Alipomaliza akachukua dawa ya kunywa akanipa, nikaikataa, akanywisha. Akachukua maji mengine akanywisha. Akamaliza na yeye akavua nguo zote kama anaenda kuoga. Alipomaliza akachukua tena dawa nyingine akaanza kunisugua kwenye sehemu za siri. Sasa ile dawa aliyonipa ilikuwa ni dawa ya kulevya. Kilichoendelea sikukijua. Alipomaliza akaangalia kama kuna watu nje, akachungulia mara moja akakuta hawapo. Tena akachungulia tena akakuta hawapo. Akasema nenda, akaniita tena. Baba yako na mama yako akikuuliza mbona ulikuwa unachelewa shuleni, useme nilikuwa naenda kwa jirani, kwa rafiki yangu. Tena akaniambia ambaye atasema mdomo imekuwaje, useme ndivyo nilivyokuwa. Alipomaliza akasema miguu mdogo wako miguu wakikuuliza kama imekuwaje, useme ndivyo nilikuwa natembea hivyo, au nilikuwa natembea nimeanguka chini. Tena akasema ukipata shida yoyote mwambie mdogo wako aje shuleni aniambie, nje nione tutafanyaje. Kaondoka.
Ukaondoka.
Ndio. Nilipotoka shuleni nikafika, kaanza kumsubiri mama, nikamwambia, na baba akaja, nikamwambia. Nilipoambia
Ukawaambia wazazi. Sasa Ile dawa ya kumeza kilikuwa ni kidonge, kilikuwa ni nini?
ndio. Ilikuwa
aliyokupa na maji ukanywa, ilikuwa ni dawa ya aina gani?
Dawa ilikuwa inafanana kama vile ya sukari.
Kama sukari.
Ndio.
Ndo aliyokuwekea mdomoni.
Ndio.
Na uliopewa na maji?
Hiyo dawa ilikuwa amenipa na maji.
Kwa hiyo alianza akakupa hiyo dawa kama sukari.
Ndio.
Afu akakupa unywe maji.
Ndio. Mkamata mtafute askari. Askari wamtafute.
Askari wamtafute.
Ndio.
Kwani ulikuwa hajawahi kufanyia kitu kama hicho siku nyingine?
Ndio.
Ni mara ya kwanza?
Ndio.
Ila ashawahi kuambia chochote kile?
Hapana.
Ni mara yake ya kwanza.
Ndio.
Je, kuna watu wengine ambao waliwahi kukuambia kitu kama hicho tofauti na mwalimu huyo?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Pole, unajisikiaje sasa hivi?
Vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndio.
Neno gani linauma?
Tumbo na sehemu za siri.
Vyote vinauma.
Ndio.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, Muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.